Watu 6 kati ya 9 waliofariki katika ajali ya barabarani huko Gilgil Ijumaa walitokea eneo moja huko Molo. Mji huo umegubikwa biwi la simanzi, kwani mbali na dereva wa matatu walimokuwa, wengi waliofariki walikuwa wafanyabiashara dogodogo. Bridget Ngana na taarifa hiyo.
Jumamosi na majonzi yalitanda kwenye makazi ya wahasiriwa sita walioangamia katika ajali ya barabarani Ijumaa asubuhi eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru. Kwenye boma hili, Esther Wanjiru haamini aliwapoteza nduguze wawili waliofanya biashara ya kuuza viatu pamoja. Yamkini alikuwa ajumuike nao jana safarini, lakini hela zilimkwepa.
Hata mimi nilikuwa kwa mpango wa safari ya jana, but nikawa niko na shughuli za hapa na pale, so sikuenda. I thank God juu sikuwa hapo, juu saizi sijui tungekuwa, sijui Molo ingeambiwa imefanya nini, juu tungekuwa tumepoteza watu wengi sana.
Anatueleza kuwa mmoja ya nduguze alipanga kuimarisha biashara na hata kufunga ndoa mwaka huu, lakini ajali imemnyakua.
Kama hata saizi tumetoka kutafuta ID kwa Ndongo, na tumekuta ameandika date 1, kuna mambo aliandika kwa kitabu. Kuna mambo zenye Mungu alikuwa anataka, alikuwa amepromise Mungu amfanyie. Alikuwa ameandika Mungu amsaidie awe na bibi mwaka, biashara iendelee vizuri, anunue ploti. So ni watoto walikuwa na nita, ni watoto walikuwa na tarajia mambo makubwa sana.
Dereva wa matatu hiyo pia aliombolezwa na familia yake, akisifiwa kuwa nguzo ya maisha yao na pia alikuwa mchungaji katika kanisa moja alikoishi.
Na ni yeye tulikuwa tunangojea, hakuna kazi ingine yenye nimetarajia. Mimi sijui nitafanya aje, nitaanzia wapi, watoto wanasoma na nyumba ni ya kukodesha. Na hiyo na ni yeye tulikuwa tunangojea.
Ni uchungu sana kwa wananchi wa Molo na ni uchungu hata zaidi hata kwa Nakuru yetu, Nakuru County mzima, kwa sababu watu kupoteza maisha yao tu hivyo hivyo, na wengi wao walikuwa wako na umri mdogo sana, walikuwa wachanga sana, yenyewe ni pigo kubwa sana.
Idara ya majanga katika kaunti ya Nakuru imepanga kushirikiana na familia za waathiriwa katika mipango ya mazishi. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.